Pride.
Kufanya vizuri kama kwa timu ambayo ni changa bado, haina hata mwaka ligi kuu, hata miezi ligi kuu, ni kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza utamaduni wa kuwa na timu ya ligi kuu ya hapa mkoa wa Tabora miaka kuanzia sasa hivi na kuendelea, kwamba inatakiwa kubaki ligi kuu kuanzia leo. Hiyo namba moja. Lakini mbili, ni kuhakikisha kwamba inanyanyuka, yani hatuchezi katika maeneo hatarishi, nafasi 10 kushuka chini. Haya ni maeneo hatarishi na yanajulikana kwamba nafasi ya 10 inaweza kuwa nafasi ya 11 dakika yote ukashuka na huna uhakika. So sisi kuhakikisha kwamba tucheze ili kuhakikisha hatukai sana katika maeneo hatarishi, kwa sababu yanaleta pressure, wachezaji pressure, mashabiki pressure, hamwezi mkaenjoy football. Kwa hiyo tunataka kuanza biashara asubuhi, kwa mfano mechi zetu za nyumbani kuanza kuzifanya zote tufanye vizuri, mechi za away kufanya vizuri. Tukitoka hapa tunaenda Coastal Union pale kwenda kukutana na Tanga kule na Coastal, na wao ni lazima tuwapelekee mchezo kule na tufanye vizuri. Hilo ndio plan. Lakini mechi au plan yetu kuhakikisha kwamba tumejipimaje, nadhani michezo 10 ya kwanza itatuelezea picha tuko katika hali gani. Then baada ya hapo nadhani kuna dirisha dogo ambalo litakuja mid December to early January, then tutajua tunarekebisha wapi, tunakaa wapi na tukoje. Lakini mpaka sasa hivi nataka nikuhakikishie kwamba tuna furaha sana na kikosi tulicho nacho moja, tuna furaha na benchi la ufundi tulilonalo mbili, lakini pia matokeo tulivyoanza hatukuanza vizuri inajulikana, na we are not that happy na mwanzo wetu, lakini tunaamini kabisa kwamba league ni marathon. Kwa hiyo kwa mchezo huu wa nyumbani, na ndio maana tumeamua kuwakaribisha watu waje waisupport timu yao. Tunajua kabisa kwamba tukipata alama zozote zikaanza kutunyanyua, basi huko mbeleni tutakuwa tunacheza tukiwa very comfortable na kuanza kufanya mambo mengine ya msingi kwa club. Ni tofauti kabisa na championship. Ligi kuu ina ukiwa na wachezaji 40 at least unaweza ukashiriki vizuri. Una kombe la FA, una Premier League, lakini kuna majeraha kama hivi ninavyokuambia, mchezaji wangu Kevin Kingu beki tegemezi kavunjika na mchezo dhidi ya Singida. Kama hauna mtu mwingine mwenye uwezo huo huo, ina maana hali ni mbaya. Kwa hiyo unamtoa Kevin Kingu ambaye amepata majeruhi, unamuingiza Andy Bikoko aende akakave pale. Andy Bikoko tumemchukua kutoka AS Maniema. Kwa unatoa kitu unaingiza kitu. Kama una matatizo sasa katika registration ndio hiyo inakuwa changamoto. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunashukuru kweli katika usajili wetu umekuwa mzuri, umejaribu kukava haya maeneo. Kama tungekuwa na hizi changamoto ndio ligi imeanza, watu wameanza kuumia, basi ingekuwa ni shida sana. Kwa hiyo idadi pia ya wachezaji ikiwa wengi ni nzuri zaidi, kwa sababu ligi ni kubwa, changamoto ni nyingi, machangamoto hizi za miundombinu ni kubwa. Unaweza ukaenda ukacheza mchezaji akaumia akajikwaa, changamoto ni nyingi sana. Kupata majeraha ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo katika Premier League kama una kikosi ambacho kwenye benchi kipo kinaweza kikasaidia sawa na kile ambacho kinacheza, ni jambo la kushukuru Mungu sana, especially kwa timu ambayo inapanda ligi kuu kama sisi. Kama una wachezaji wa design hii ni jambo la heri.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.